Ya, bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Bila shaka uko sawa na uko na afya njema kabisa, na niseme asante sana pia kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Majanta Online TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kukupenyezea. Tunapewa nguvu ya kutosha kweli kweli na Best of Benika. Hawa ni wauzaji wa fresh juice, bites, fresh milk coffee, lakini pia masuala ya chai nini, so ni vitu ambavyo vinapatikana pale kwao, ambako wako maeneo ya Songea mjini, eneo la Police Mess na ndani ya viwanda vya Sido pale au vibanda vya Sido Songea mjini. Sasa nyakati ambazo Simba ya Dar es Salaam ikimchukua bwana mdogo Sachambe kutokea pale katika kikosi cha Wakatamiwa Mtibwa Sukari, wananchi Young Africans nao pia wamekuwa wakiendelea kuhaso kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha wanamnasa mshambuliaji mmoja ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji au kuja kusaidiana na bwana mdogo Kennedy Musonda. So issue imekuwa ni kwake mkali Hafiz Konkoni ambaye ameonekana kuto kuleta matokeo yale ambayo uongozi wa wananchi Young Africans ulikuwa ukitarajia kuweza kupata kutokea kwake Hafiz Konkoni, na mwisho wa siku kufikia hatua ya kutaka kumtoa kwa mkopo kwenda timu yoyote ile ili kuweza kupisha usajili mwingine mpya kabisa. Na taarifa zinaeleza kwamba Hafiz amekula mgomo. Yeye anachokihitaji kama Young Africans wanahitaji kuweza kuachana naye, basi waachane kwa kuvunja mkataba. So issue ambayo imepelekea uongozi wa wananchi Young Africans vichwa kuuma kweli kweli, kwa sababu moja kati ya eneo ambalo lifikiria kuweza kumtoa pia ni Gift Fred, so ambaye imeonekana kuonyesha uwezo mkubwa sana katika michuano hii ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Sasa wewe plani yako ikoje? Hakikisha una subscribe na share na like na comment. Majanta Online.